Baada ya mshambuliaji kutoka Ivory Coast anayefahamika kama Jean Ahoua Charles kuweza kupata tuzo ya mchezaji bora wa msimu huu uliopita, basi vilabu vingi vimeingiwa na tamaa ya kuweza kumtamani mchezaji huyo ili kusudi aweze kutumika katika vilabu hivyo, ambapo mara ya kwanza kabisa klabu ya Young Africans iliweza kuhusishwa kwamba ipo mbioni kabisa kuweza kuhakikisha wanatafuta namna gani ya kuweza kumsajili baada ya mchezaji huyo kuibuka na kuwika kinomanoma. Pia baada ya hapo klabu ya Simba iliweza kufuatia, ambapo iliweza kufanya mazungumzo naye pia ili kusudi kutafuta saini yake, huku wanayanga wakiwa ndio wa kwanza kabisa kuanza kufuatia dili hilo, ndipo baadaye klabu ya Simba nao wakafuata nyuma. Lakini klabu ya Esperance de Tunis hao wapo kwenye mazungumzo makali sana, yani hao naweza nikasema kwa asilimia nyingi wanawazidi klabu ya Yanga pamoja na Simba kwa mazungumzo ambayo wanajaribu kuzungumza na mchezaji huyo, ambapo mchezaji huyo ni kijana ana umri wa miaka 20 tu ambaye anatumika katika klabu ya Stade Club d'Adjamé, na kiungo huyo ni wa Ivory Coast ambaye amekuwa na manufaa makubwa tangu alipowasili kwenye klabu msimu huu ulioisha. Alichaguliwa kuwa MVP kama nilivyokujuza hapo. Kwa hivyo kwa sasa klabu ya Young Africans pamoja na Simba ikiwepo Esperance de Tunis, wote hao wapo kwenye kinyang'anyiro na wapo kwenye vita kali kuweza kuhakikisha wanainasa saini ya huyo mwamba. Kwa hivyo tutegemee kabisa kwa msimu ujao huenda mwamba akajiunga na klabu ya Simba au klabu ya Young Africans, ila timu zote hizo zipo kwenye mambo ya mazungumzo kutafuta namna gani ambavyo wanaweza wakafanya wepesi ili kusudi waweze kuwa sajili wachezaji au kuweza kumsajili mchezaji huyu aweze kutua ndani ya ligi yetu. Lakini kama mambo yakienda ndivyo sivyo, hatutamuona katika ligi yetu, anaweza kaelekea huko Esperance de Tunis. Ila kwa sasa hivi nahisi mambo yako vizuri, kwa sababu kwa taarifa nilizozipata ni kwamba klabu ya Young Africans wao wanapambana kuweza kupata saini yake na klabu ya Simba nao wanapambana kwa namna yao, ila mchezaji huyo yeye ni wakati wa yeye kuamua, japokuwa kidogo Esperance wao wameweka nia dhahiri kabisa, hususa kuweza kufika kabisa na kufanya mazungumzo makubwa na mchezaji huyo. Lakini pia klabu za Young Africans nazo pia wanajaribu kufanya mawasiliano, lakini sasa hapa itategemea na mchezaji mwenyewe wapi anapopenda, maana mchezaji anaweza akaamua timu anayependa na akaweza kufika hapo. Kwa hivyo tusubirie, kama mambo yakiwa vizuri, mwamba anaweza katua ndani ya klabu ya Young Africans au klabu ya Simba.